Paulo Mkai mdogo wangu. Paulo Mkai, mimi naitwa Rehema Kabunju wa kutoka tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Paulo Mkai, umeiona Simba? Na kuuliza kwanza. Paulo Mkai, kila siku naenda kutoa taswira kwa ajili ya Simba. Tunashukuru sana. Leo umeiona Simba na kuuliza swali moja tu.
Hebu ielezee Simba kwa machache kwa kile ambacho umekiona leo.
Yaani nimeiona Simba leo, kwanza haina mbambamba. Hao wanaokaa huko wakaibeza Simba waijue hii ndo Simba. Hii Simba ya Kafu sio Simba ya NBC Muamala. Hii Simba ya Kafu sio Simba ya NBC Muamala ya kona kona. Amemuona Chama. Chama mmoja unaunganisha Yanga yote, GSM, Aziz Ki, Gaucho, Mayele. Umeniona?
Kuelewa?
Yani yule, yani mimi Paulo Mkai, mwambie Paulo Mkai na mheshimu, lakini anavyoikandia Simba mimi ndo mshabiki wake namba moja kusikiza redio yake. Nikirudi nagombana na mume wangu kwa ajili ya redio yake. Ananiambia unasikiza Wasafi tu, Wasafi wanaikandia Simba, unaipendea nini? Naambia mimi ndo redio yangu. Yule mtoto mwanangu.
Soka kutoka kwa Chama.
Yaani nakwambia nimeenjoy, sina mbambamba. Yaani nilikuwa mnene nimekonda ghafla kwa sababu ya furaha.
Kilo zimepungua.
Yaani zimepungua, ndo mwenzangu anazozitaka. Sio nimepungua kwa stress.
Hujapungua kwa stress.
Sijapungua kwa stress. Hatubahatishi Kafu. Kafu si hatubahatishi. Hata Alaje Casablanca alitufunga sisi kwa sababu tulikuwa tumekaa mguu upande, tukikaa mguu sawa Raja angeipata. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo kwa balaa hili Raja akija tena atoki.
Yaani hatoki, ajipange. Yoyote yule, hata hao Yanga wanatufunga sisi kwa mbambamba tu kwa nunua nunua wachezaji wetu nini nini. Lakini Yanga si hatuwezi.
Mama, hebu tazama hii picha afu sema neno.
Huyu hapa mimi na watoto wawili mapacha. Nampa mwanangu bure mmoja. Atakayemweza yeye Kulwa. Nampa Chama mwanangu Kulwa mmoja, na mapacha wawili nampa mwanangu Kulwa mmoja Mimi mkwe wake bure.
Bure. Kwa hiyo.